Sitanii kwenye hili Sengo. Unaweza ukabaki na hizo pesa zote. Acha mimi nirudi shambani.
Asharara. Natamani sana kubaki nazo hizi pesa ndugu yangu, lakini nahofia. Labda uchukue kidogo unikabidhi mwenyewe kwa mikono yako, alafu zitakazobaki uondoke nazo au uzigawe. Ila ukiniachia zote likatokea jambo lingine, nitakuwa peke yangu kwenye shida.
Hakuna tatizo lolote ambalo linaweza likatokea. Sengo, nishampoteza Wanda.
Lakini yule dada mwingine si yupo? Na mlisema yule si kama Wanda tu.
Sawa, nimekuelewa. Kama una wasiwasi juu ya hilo, nitafanya hivyo.
Sawa. Asante ndugu yangu. Samahani sana kwa yote yaliyotokea kipindi uko hapa nyumbani kwangu. Naomba tusameheane kaka. Ni mambo tu ya kuteleza ya kibinadamu.
Lakini si tumeshalizungumza hilo. Yameshaisha. Achana nalo.
Sawa. Kuna nini? Mbona hivyo?
Unaisikia sauti?
Hapana. Sijasikia sauti yoyote. Labda unawaza tu.
Hapana, si mawazo. Nasikia ile sauti ya nyoka.
We, sauti ya nyoka tena? Ah, haiwezekani. Nyie jamani nyie, si nimesema kila kitu kimekwisha nyie.
Asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, mke
Mbona hivi? Sasa Kakoso, unaokotaje kitu ambacho ukijui kimetoka wapi? Na haujui ni nini hiyo?
Nahisi nafahamu ni nini hichi.
Hizo dhahabu zimetoka wapi?
Kuna sehemu nilizifikia.
Ulizichimbia wapi? Na wewe umezipata wapi?
Ni dhahabu za Wanda.
Sasa hapa zimefikaje?
Sijui.
Hii nyumba hainifai sasa. Maana kila kitu kimekuwa mauzauza unajua.
Kakoso, huwezi kuniona, ila rudi kijijini. Nitakupa maelekezo zaidi ukiwa huko. Hauko salama tena hapa.
Wewe ni nani? Wanda sio? Jitokeze nikuone.
Mimi sio Wanda, ila nataka kumsaidia Wanda. Usimwambie yoyote Kuwa unasikia sauti yangu, la sivyo nitaondoka na hautonisikia tena.
Njenje, unajisumbua sana. Kwa nini usiseme nikusaidie?
Nashukuru kwa ukarimu wako, ila usijali.
Mkeo hayupo wiki nzima sasa. Unapika mwenyewe, unafua mwenyewe. Kama hauna majirani wa kike bwana.
Nikikaribisha mazoea na wewe, basi nitakaribisha na vitu vingine.
Mkeo sijui huwa anakupiga humo ndani. Maana unavyomheshimu sio kawaida kabisa ya wanaume.
Ni mapenzi tu dada, eh? Na hata wewe siku moja utampata mpenzi ambaye mtakayependana kama hivi. Kwa hiyo utaelewa. Utaelewa. Aufi haraka mke wangu. Tulikuwa tunakuzungumzia wewe hapa.
Habari za masiku mume wangu.
Kama unavyoniona, napambana na hali yangu. Vipi wewe? Kwema huko utokapo?
Huko ni kwema. Nilikumisi tu.
Nimekumisi zaidi mke wangu. Karibu sana.
Juzi tu nilikuwa na mamilioni ya pesa. Sasa nimebaki maskini. Nitaishije mimi Mwasi?
Kakoso,
Habari yako Mwasi?
nzuri. Karibu ndani.
Asante.
Nani?
Ni mimi hapa ndugu yako Kicheko.
Karibu.
Mbona umekaa kinyonge?
Wewe unataka nini kwangu kila siku?
Ah, vipi? Au umepata hela tena?
Mimi sina hela. Kama umekuja kuomba pesa, utapoteza muda wako.
Ah. Sasa dada Pude, kama una pesa, unapata wapi jeuri ya kutufukuza wageni kama sisi? Ah. Chukua hii. Najua kwa sasa una lolote lile. Usije ukafa njaa ukasema ndugu zako hatukujali. Hilo mimi silitaki. Chukua, usione aibu, chukua.
Asante mdogo wangu.
Yaani dada Pude kama mtu vile. Yaani ukijua pesa unakuwa mpole. Alafu hiyo michezo yenu ya utapeli, faida yake ni kwamba unapata pesa nyingi kwa wakati mmoja, ila hasara yake ndio hii sasa. Unaweza kupoteza pesa zote kwa wakati mmoja. Ona sasa, kisha kulamba. Ji. Oho, kicheko na la no. Mi mwema. Hiyo binadamu sina. Sema tu kwa sababu wewe ndugu yangu ndio hivyo, nitafanyaje? Kisu kimegonga kwenye mfupa.
Yaani hiyo kicheko. Kwa 5,000 tu yanakutoka yote hayo. Haujui kinachoendelea. Na kuomba ukae kimya.
Aya. Kunya anyekuku akinyabata kaalisha. Yangu macho. Macho macho.
Mwasi, nahitaji kuwapa zile pesa ambazo umepoteza.
Kwa ajili ya nini hizo?
Nakupa kama zawadi, lakini pia kama sehemu ya ombi langu kwako.
Ombi gani?
Jua kile kilichotokea kati yako wewe na Wanda, lakini pia kilichotokea kule kwa mganga. Nilikuwa naomba ibaki kuwa siri baina yako wewe na wale uliokuwa nao.
Sawa, nimekuelewa. Lakini haina haja kunipa pesa zote hizo kwa ajili ya hilo. Lakini pia siwezi kumwambia mtu yoyote yule, kwa sababu mambo ya uchawi na majini kiukweli naogopa sana, na sitaki kujiingiza kabisa kwenye majanga kama hayo.
Ni sawa, na ninashukuru pia kusikia hivyo. Lakini pesa ambazo nitakazokupa unaweza ukazipokea na hazitakuletea matatizo yoyote, kwa sababu nitakuwa nimekukabidhi mimi mwenyewe. Lakini pesa nitakazokupa sio zako peke yako, itabidi uzigawe na yule mwenzako. Lakini pia nitaomba umfikishie ujumbe wangu kuhusu swala la kukaa kimya. Yaani naye pia asimwambie mtu yoyote.
Sawa, nimekuelewa.
Tafadhali Mwasi, hakikisha pesa nitakazokupa unazigawa mara mbili. Yaani fungu la kwanza za kwako na fungu la pili za yule mwenzako.
Sawa Kakoso, nitafanya hivyo bila shaka.
Samahani, Wanda ulikaa naye hapo kwa siku ngapi?
Kama siku 3 hivi. Ila aliniambia anaitwa Wandela. Na nilikaa naye hapa kwa siku 3 tu. Japo simfahamu kiundani, lakini anaonekana ni mtu mwema sana, mwenye upendo kwa kwa watu waliomzunguka. Kifupi inaonekana ni mtu mzuri sana.
Asante kwa kunitunzia ahadi yangu na kutoingiza mwanamke humo ndani.
Umejuaje kama sijaingiza mwanamke? Au uliacha shushushu jirani?
Ningejua tu.
Ah, sawa. Vipi lakini? Wazazi wanaendeleaje?
Ndiyo, ni wazima.
Lini nawaona? Tumeoana, sijui hata ndugu yako mmoja.
Kuna mengi hujui kuhusu mimi Njenje. Naomba nivumilie. Hivi karibuni utanielewa.
Kwa nini sio leo? Sasa hivi. Nakupenda sana. Naamini naona nipenda. Lakini maisha bila baraka ya wazazi alau au ndugu sio maisha mazuri, mke wangu.
Uko sahihi. Na ninaahidi hivi karibuni utafahamu kila kitu. Kwa sasa nina zawadi ya kukupa.
Ni zawadi gani hiyo inayoweza kunisahaulisha maswali yangu?
Subiri usiku, nitakuonyesha. Kwa sasa subiri nikuandalie chakula kizuri, nikusaidie kufua.
Mimi sina njaa ya chakula. Nina njaa na wewe.
Kuna wakati haraka ya maisha iliyobeba tamaa inaweza kukukosesha hata kidogo ulichostahili kukipata. Sasa ni nini ilikuwa dhamira yangu ya kutengeneza njama ya kuibiwa kwa Kakoso? Asharara.
Mambo vipi?
Fresh. Umebahatika kuonana na Mwasi na amekubali kukupa muda?
Yeah, nimeonana naye. Lakini bado anaonyesha ana mashaka juu ya pesa ambazo mwanzo aliona ni halali kuziiba.
Kwa hiyo kasemaje?
Amekubali kuzichukua na nimempatia zile pesa zote ambazo zilizobakia. Lakini nimemueleza kwamba anapaswa azigawe na yule dada ambaye tulikuwa naye pale kwa mganga.
Sawa. Vipi ule mpango wako kurudi kijijini kuanzisha maisha? Bado uko pale pale au unabaki hapa hapa town? Unatafuta life hapa hapa?
Sengo, siwezi kuendelea kuishi kwenye mji ambao umejaa watu wenye tamaa mafanikio kuliko juhudi zao. Kwangu sio kitu rahisi. Naamini sana process. Acha nirudi zangu tu kijijini.
Ni kweli. Ila Kakoso, kila kitu hutokea kwa sababu, tena za msingi sana. Mimi naona kupitia hili huenda mbeleni kukawa na neema kubwa tu. Bora ubaki tu hapa hapa.
Kile kilichotokea ilikuwa ni ishara kuonesha kwamba sehemu ninayotaka kuishi ni mbaya kwangu.
Na vipi kuhusu kukataa pesa ulizoachiwa na Wanda wakati zinakuhusu?
Nitatafuta za kwangu kwa juhudi na mipango ambayo nilikuwa nimeipanga, tena ya halali.